Na upande mwingine wa Fresh News, Mabeste is here.
Mi ni mfanyabiashara at the same time mi ni middleman kwenye baadhi ya biashara za watu pia. Yeah.
Is it true kwamba mtu akioa anapotea kimziki? Ndoa inapoteza mziki?
Ndoa haipotezi mziki.
What happened to you?
Ndoa inazalisha mziki bana. Okay, mimi is not ndoa bana. Halafu hiyo kitu watu watoe kwenye akili yao, sio ndoa. Ndoa haiwezi kufanya mimi. Ndoa ni baraka, unajua? Yeah, ndoa ni baraka. So usiache kuoa kama umefikia stage ya kuoa, usiache kufikiri kwamba ili uoe basi ni lazima uache mziki ndio uoe, kwa maana ukioa na mziki basi mziki utakufa. Hapana. Ni wanasema ndoa ni baraka, lakini si kila tunaooa ama wanaoolewa ni baraka. So
Ibaki hivi.
baki hivyo.
Ibaki hivi.
Yeah.
Okay, kwa kipindi cha nyuma kwa ukimsikia Mabeste, mimi nilikuwa napenda kuita Mabeste. Mabeste alikuwa ni msanii mmoja mkubwa sana, msanii ambaye alikuwa anajielewa.
Hata sasa hivi mkubwa, wewe unanionaje?
Mabeste na kuona mkubwa. Ni msanii mkubwa.
Yeah.
Do you think wewe kuondoka kwako B Hits ni ilikuwa ni mwanzo wa wewe kuwa na downfall ya kimziki?
Yeah, inaweza ikachangia kwa sababu B Hits ndipo nilipoanzia. I mean Mabeste ndipo alipozaliwa pale. Kwa hiyo Mabeste hakutengenezwa na mimi peke yangu. Mimi ni William, okay, Mabeste yuko ndani yangu. Okay, mimi sikumtengeneza Mabeste peke yangu. Tulishare. Mabeste ni kama hii hapa. Ndani kuna watu wengi, kuna maeditor, kuna wafanyabiashara, kuna watu wa marketing huko, kuna watu wanasheria humo. So ndio ilikuwa mimi. So management ili corrupt, naweza nikasema kwa lugha nyepesi. Iliingia virus, na so katika kuformat tukajikuta kwamba kila kitu hakiko, material ziko, hakuna backup, hakuna nini. So ndio kilichotokea kwetu kwamba tulicorrupt, kila mtu alisambaratika. Kwa ndio maana haukuisikia B Hits, haukusikia Mabeste, haukusikia a lot of artists ambao walikuwa B Hits, but kila mtu alijaribu kupambana kwa engo yake na akili yake. So kwa wale waliofanikiwa kuchomoza, wamechomoza. So tunashukuru kuwaona wengine ambao wako wanafanya vizuri. We happy kwa sababu naamini kwamba hata wao pia wanaweza kuja kuwa support kwetu sisi kufikia pale ambapo wao wapo.
Qualified imekuwa inspired na kitu gani?
Imekuwa inspired na kuna siku nilishai kusikia msemo, okay, naweza sema kwamba kuna siku nilishai kusikia msemo kwamba mtu anasema mtu akikuudhi alafu kikasirika, yule aliyokuudhi ametimiza, ametimiza, yani ni kama amekutarget akakupata. So wewe ambaye unayepata hiyo hataka alafu and then ukaweza kuendelea kuwa humble, so umequalify. Yeah, so meaning ya qualify ni kuhitimu kwa challenges tunazozipata kwenye maisha yetu, ya kutokana na tunaoishi nao pia. Yeah.
Una girlfriend sasa hivi?
No, sina girlfriend. I'm single, lakini I'm not mingle. I'm not looking.
Utakaa hivyo mpaka lini sasa?
I know kuna wakati utafika nitakuwa kwa relationship, lakini sasa hii kwanza it's too early kiukweli, yeah, na nimeona kwanza bora ni concentrate, alafu and then haya mambo mengine yatakuja. Nimekaa kwenye relationship 8 years. Kwa hiyo
Sasa kwa nini okay, basi sawa.
yeah, kwa hiyo sasa hii ni mapema kidogo.